Mechi leo wa Simba na Yanga, kila mmoja atakula nyekundu ya papa moja moja. Jana nimewapa shilingi 10,000 wachezaji wote, na leo nitawapa shilingi 10,000 wachezaji wote. Baada ya hapo tunaanza kupongeza walioshinda. Naomba nitoe taarifa kwa serikali ya wilaya ya Songwe chini ya mkuu wetu wa wilaya Simon Simalenga kama mkurugenzi wa usimamizi wa mashindano, na kutaarifu kwamba vijana wa Dar es Salaam Young Africa ni leo ndio washindi wa mechi ya leo. Lakini vijana hawa wanawakilisha timu ya wananchi ya Tanzania yote, Zanzibar na bara. Vijana hawa leo wameonyesha umwamba kwamba kule Dar es Salaam timu yao kubwa imefanya kweli na wao Songwe wamefanya kweli. Hongereni sana. Lakini ndugu mkuu wa wilaya, mechi iliyopita ukuwepo, uliniaga ukaenda mahala fulani. Nataka nikwambie kwa kweli naipongeza timu ya Simba kwa sababu mechi iliyopita Simba walishinda na wakachukua zawadi na wenzao wakawa namba 2. Tukaenda Udinde, tulipoenda Udinde Simba ikashinda, Yanga akawa wa pili. Leo Yanga nao wamevunja mwiko. Hongereni Dar es Salaam Young Africa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Songwe, mimi kama mbunge wa jimbo la Songwe nitaendelea kukuunga mkono kwa juhudi na maarifa kwa wizara hii ya sekta ya michezo. Kwa natumia matamasha ya michezo, wananchi kusanyika, na mimi naongea mikutano yangu, lakini vile vile na mkuu wa wilaya anajaribu kutumia muda huo na yeye kuelezea nini maana ya sensa, nini maana ya kuhesabiwa na nini siku hiyo. Siku hiyo wakati wale watumishi wa sensa watakapokuja kwenye kila nyumba wanataka nini kwa wananchi ili waweze kufanya ile zoezi kwa ufanisi. Kwa hiyo tunatumia mashindano hayo, mimi na mkuu wa wilaya, kusambaa kila kata tunakwenda kwa ajili ya kuhamasisha wananchi. Tunatumia mfumo wa ligi za Simba na Yanga kwa kila kata. Leo tumeanza vizuri. Leo tumekutanisha timu za Simba na Yanga za kata za Mwambani na Mkwajuni, na Yanga imetoka ndio mshindi kwa siku ya leo, lakini kwa magoli ya penalty. Penalty 4 kwa penalty 3. Basi akawa ameshinda Yanga. Amefurahi sana. Hata mgeni rasmi amefurahi sana. Watu wamekuwa wengi wengi wengi. Haijapata kutokea. Kwa hiyo lengo limetimia. Na maiki za leo zimesikika pande zote, mashariki, kusini, magharibi na kaskazini. Watu wameelewa umuhimu wa sensa na ana hakika halmashauri ya wilaya ya Songwe tutaongoza katika mkoa wa Songwe kuhamasisha watu na tutaongoza katika zoezi la sensa.